So, you know, anytime you see Ambassador in front of a camera, I've not come to show you how handsome am I, you know, but I always tell you that I'm handsome home and away. But I'm here just to pass a very, very important message. Remember when I gave you my video yesterday, I told you of another video. You know, I was giving you a story on a guy who was not well welcomed by the owner of the house. But 16 years later, they met in Western, and now the person who was very poor is the one accommodating the rich guy. Okay, the other rich guy is still very rich. Si ati alikuwa maskini, hapana. It's not a Nigerian movie. It's a reality. But now, two rich men, oh, that one was a woman and a man, they met. But now, listen to this story. This one now imeweza. It always comes to those when they give birth to children, then they give them to their relatives. Utasema ati, "Oh, niko na watoto wengi na sina pesa, wacha aende akae na anko yake, wacha aende akae na auntie yake, wacha aende akae na so and so." You know, hapana. Ni nini umeogopa? Unaogopa school fees yako. In fact, public primary schools are not expensive. Public day schools are not expensive. You don't have to take your kid to Alliance. You don't have to take your kid to Kapsabet. You don't have to take your kid to Tambach High School. You don't have to take your kid to those big, big schools. You don't have to. A public school, hata kama imeanzishwa leo, your kid can study from there. As long as unawezana nayo. As long as you're able to pay the school fees. Ama hata kama hauwezi, you can struggle to pay the school fees. So now, somewhere in Uasin Gishu again, this story goes to Uasin Gishu. And okay, haina shida. So a man na bibi yake, let's call this man, we give him a name, Edwin. I don't want to use the real name. Let's give this man a name called Edwin. So Edwin alikuwa na watoto wengi nini, akapeana msichana wake moja kwa anko yake, akasema, "Anko, take care of my kid, mpeleke shule, msomeshe, akusaidie kwenda shamba, one, two, three." Yes. But now, yule mwenye alipewa mtoto ni, okay, let me remember. No, a man, Edwin gave her daughter to her sister, auntie yake, akamwambia, "Nichungie mtoto, mpeleke shule, fanyeni one, two, three, akusaidie." Now yule mao, the auntie mwenye amepewa mtoto akapata opportunity ya kwamba nimepata mfanyikazi. Yes, alikuwa anaenda shule, lakini alikuwa mfanyikazi. Let me tell you how. Watoto wa hiyo nyumba wakiamka 6, waoge na wakunywe chai by 6:30, some minutes to 7, they are ready for the work. This girl, tumpe jina gani? Tumpe jina Mercy. Tumuite Mercy. Now Mercy ndio alikuwa anaamka 5 kwanza atayarishe watoto wa mdosi. Now ni cousins wake. By the time hao wengine wanaenda shule, ana make sure wote wameenda shule, ndio yeye aende shule. Are you getting me? So yeye anaenda shule late, yet aliamka mapema. I don't know whether you're getting my point. Where now, but in the evening, yeye ndiye anafaa kumake sure watoto wote wamekula, wamefanya assignment, ndio yeye mwenyewe aanze kufanya assignment. So she sleeps late, wakes up early to ensure that watoto wa hiyo nyumba are well taken care of. Well, I know you cannot imagine it. You cannot imagine it. Makosa ikifanyika ni yeye, whether ni yeye ama si yeye, makosa ikifanyika ni Mercy. Na Edu ako ile side ingine tu amekaa, anafikiria mtoto wake ako sawa, ako kwa rich, anaumia. Kwa shule, I'm talking about in school. In school, this girl was actually working hard. But the problem kenye alikuwa nayo is that this girl akiwa shule, she had one problem. Alilala very late, alifanya kazi mingi. What happens? In school, she used to sleep. Hata saa zingine hajamaliza assignment because she was the one making supper for the others. I don't know whether you are getting me.
Anachapwa kwa shule, anapewa punishment, anafanya tena, anafika nyumbani jioni, anajua tu lazima kwanza nipike supper, nioshe nguo ya wengine, nini, nini, nini. But one thing that happened is this, hebu sikiza vizuri. What happened? Wakifanya mtihani, because kuna mtoto fulani wa cousin yake wa huyo nyumba, walikuwa naye the same class. I'm talking about the year 2006, 2007. Walikuwa na yeye class 5 wote safari moja. Huyu kwanza, huyu mwenye wako naye class moja na wote wawili ni wasichana, huyu anafuliwa nguo na huyu cousin yake mwenye amekuja, anafanyiwa everything na huyu cousin wake, assignment ya huyu the real girl wa hii nyumba. Akifika kwa nyumba, anaenda kwa study room anasoma. Huyu mwingine akifika anaenda wapi? Kitchen. So this girl is suffering because babake alisema, "Enda kaa na auntie." My friend, at the end of this story, you will never allow your kid ati aende akuwe taken care of by sijui uncle yake, sijui nani. Kama ni kuteseka, teseka na yeye kwa nyumba yako. Now, what happened? There was a day alichapwa because it was closing day. A very real life story. Kuna siku alichapwa simply because walileta report card. Mama akaangalia report card. Mercy ati ni position 3 out of sijui 55 in class. Then now, what do we call this? What do we call this other girl, huyu mwenye ni age mates na wanakaa huku? Alikuwa number 48 out of 55. What happened? Mama anaanza kumchapa huyu. In fact, by the way, the issue was this, eh? Alimchapa kwa kumwambia, "Una mistreat my girl, ndio maana yeye anakuwa position wa mwisho," sijui nini, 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 hizo vitu zote. So alipoenda kulipa school fees, huyu mathe, you know what happened? Huyu mathe aliamua kitu moja. Hakumlipia school fees. So shule, headmaster tumuite nani? Headmaster tumuite Misoi. Misoi. So Misoi headmaster akaita huyo mzazi akamuuliza, "Umelipa school fees ya watoto wengine, umeacha huyu?" Akasema, "Huyu nitamlipia nikipata pesa." So Misoi pia alikuwa na akili kidogo. Akarealize hapa kuna jambo, kuna kitu sielewi vizuri. Hapa there must be something not happening very well, eh? Kuna kitu. There is something here not adding up. So Misoi hakufukuza huyu msichana school fees. But akaongea na msichana polepole, "Kwenu ni wapi? Mama yako ako wapi?" Nini nini. Akafuatilia na akatulia. Hakuwa na ubaya. Akatulia. Thank you for all those who are in my lesson. Please subscribe to my channel. Kindly subscribe, subscribe. Yes, my name is Ambassador. I'm giving life stories in life. So those who are in lesson, kindly subscribe. Now, what happened? Listen here. What happened is this. Hello, Killer Gaming through and no, okay, no worries. Now, what happened is that mtoto akaendelea kusoma. So after class 8, KCPE ikafanywa. She became to position 1. Like, alikuwa number 1. Huyo mwingine, hey, you know what happened? The other one alikuwa na marks sijui 200 and something. Huyu mwingine ako na marks 370. 370 marks. Akaenda, akaitwa aende shule kubwa, lakini wakasema hakuna pesa. Now, mtu amepata less than 250 marks anapelekwa shule kubwa. Mwenye amepata marks mingi, si 370, akapelekwa day school. Anakimbia shule, anasoma, jioni anarudi, anakuwa mfanyikazi, anaosha nguo, nini, hata weekend, that was the work. Alafu akishamaliza kufua na kupika na kufanya nini, 9:30 anaambiwa light should be off by 10. Reason? Asisome. We, huyu msichana kumbe alikuwa anasomanga kwa blanket ndani, na alikuwa na torch yake. I don't know nani aliiba hiyo torch. Alikuwa anasomea kwa blanket ndani. To cut the story short, alipitia hizo vitu zote. We, then what happened is that alipita KCSE. Alipata B. B is a good grade kwa hiyo shule because, you know, alitia bidii. Angeenda ile shule alikuwa ameitwa, alikuwa ameitwa Sing'ore Girls, lakini hakuitwa, hakukubaliwa aende. Mwenye anafaa kumlipia school fees amesema sina. Then msichana wake mwenye hata hakupita akampeleka Riara. Riara is very expensive school, you know. Wacha nikwambie. Msichana mkubwa wa hiyo nyumba alikuwa amepata kazi kwa bank, nini, kila kitu ilikuwa sawa, lakini huyu hakupata kazi juu hakutafutiwa kazi. Huyu msichana wa hii nyumba hakutafutiwa kazi completely, so hakupewa kazi. Alikuwa tu nyumbani, anaosha nguo, anafanya nini. Now, the biggest sister wa nyumba, now msichana wa the mom mwenye anamhost, akaolewa. No, sorry, hakuolewa.
Hakuolewa. Mwenye aliolewa ni huyu mwenye anateseka. So huyu mwingine, what happened is that alipata kazi kwa bank. Huyu mwingine, okay, alikuwa hata na gari, by the way, she had a car, alikuwa na gari. Huyu msichana wa the real accountant wa hii nyumba sasa alikuwa na gari nini. So siku ya huyu msichana mwingine kufanya harusi, those who have not subscribed, can you subscribe please and follow me, follow me please. Just subscribe and follow me and like, just click the like button there. My name is Ambassador. Now, what happened? Huyu now girl mwenye ni mfanyikazi, ni cousin yao. You know what happened? Alipata mzee akamuoa, lakini siku ya harusi hii nyumba wako na magari, lakini walikataa kutoa gari yao. Kwanza msichana mkubwa alisema, "Mimi sipeani gari yangu." Ati Masia, siku ya harusi ya mimi nimpee gari yangu mimi? Akakataa. Masia hata alitumianga tu ya well wishers ya kanisa. Kuna ile gari ya kanisa ya pastor. Hiyo ndio ilitumika. Masia alivumilia. Then what happened is Masia alipata kazi airport. Mungu si Kamau, na Mungu si Njoroge, na Mungu si Kipchumba, Mungu si Wafula. What happened? Masi akapata kazi na akaendelea vizuri. Akaendelea, akajengea wazazi wake huko nyumbani, akajengea hao wengine pia, lakini hao wengine wakakataa, akamwambia, "Hapana, nini, hatutaki usaidizi yako." Akatulia, akamwambia, "But mlinisomesha, oh, nini, nini, nini." And ameonyesha attitude yote. Anapitia hiyo yote because babake aliamua asikae na msichana wake, aende akae na mwingine. Anateswa. Why? Kaa na mtoto wako nyumbani. If you can hear me, give me a like. Kaa na mtoto wako nyumbani. So what happened? Listen, ladies and gentlemen. Huyo msichana wa hii nyumba mwenye the real girl accountant kwa bank fulani, there was fraud in the bank. Pesa iliibiwa zikapotea. Then kesi venye ilifanywa ikasemekana huyu msichana ako amongst the suspects. Akafutwa kazi na akawekewa kesi kotini. Akapigwa faini ingine kubwa sana. Aliuza gari yake, wakauza mpaka nyumba, mpaka shamba ya kwao, asifungwe jela na akatoka. So parents wake wote wakaenda kuishi kwa land, wanasemangaje? Kwa nyumba za kukodisha. Yes, wakaenda kuishi kwa nyumba za kukodisha. Hizi manyumba za kukodisha, what happened? Kuna kulipa rent kila mwezi nini. Huyo msichana mwingine akaona hapana, hawa ni parents wangu walinisomesha, hata kama hawakunifanyia vizuri, they tried. Akaenda, akawanunulia ploti, akawajengea kidogo, hata akaenda akalipa pesa ingine ya haikuwa imelipwa ya msichana wao ndio asifungwe kabisa. Akawa now the person mwenye anawachunga kwa life. So they were remembering the things they did to her. Hey. Mi naombanga tu Mungu, please, usiruhusu nifrustrate mtu. Usinipe hiyo roho ya kufrustrate watu because hapana, si mzuri. Now, this girl is happily married. Wale wengine hata alifukuzwa kwa nyumba, like, they're just living in a dilapidated life. They're not doing well at all. Amen. Let's learn to be doing good to others. God in heaven will always be watching us. Msikuwe wabaya hivyo. Msikuwe wabaya hivyo. Do good things to people, to other people. So what I'm saying is this. If you have loved this content, kindly share with others. My name is Ambassador. Call me Ambassador. I love it. I love it. I love it. So I want to end the live. Thank you. May God bless you.